Rafiki yako
Eh?
Asma kampa rafiki yake milioni 10 kwenye milioni 20 alizozipata.
Kwani alizipata hizo hela?
Zawadi.
Zawadi kutoka kwa nani?
Alizishinda.
Alishinda wapi?
Si uko kwenye mambo ya Asma.
Alishinda kwenye sanaa? Kwa hiyo rafiki yake kuna kitu alichangia?
Mimi si rafiki yake wa kila siku ubavuni.
Ah, isko sintani.
Kweli haki ya Mungu tena.
Mi hata ndugu yangu baba moja mama moja siwezi kumpa. Ah, siwezi.
Maana hata ndugu yako huwezi kumpa.
Siwezi. Unajua sisi wanawake pesa utampa mwanamme. Mwanamme utampa pesa. Lakini ndugu au shoga huwezi kumpa. Tuko hivyo, yani tabia zetu hivyo. Mumeo utampa, lakini ndugu au shoga huwezi kumpa. Kipo kitu hapo, sio bure. Si bure, iko namna, si bure.
Kwa hiyo Asma inawezekana akawa wa pekee sana kumpa.
Ah, yani yeye sijui malaika, shoga tu umpe pesa kama hiyo na wewe.
Nusu kwa nusu.
Ah, hapana, hakuna. Utampa milioni 1, 500,000. Utampa labda 500,000, utamuonea huruma. Utasema ah, huyu mwenzangu, au la, kama anacheza mchezo wanaekezana, uwekezaji huo.
Kwamba kuna muda utairudisha.
Ndio hivyo hivyo. Siku hizi si wanafanya ile wanaekeza, basi labda kampa kwa kuwekeza, baadaye ye milioni 10 atampa 20, labda hivyo.
Lakini sio nikupe tu bure bure. Lakini bure bure.
Ah, hakuna. Hakuna, hajazaliwa mtu huyo, hakuna. Mimi nakataa, hakuna.
Mtu akumpa rafiki yake
Hakuna, ajitokeze mtu hapa anigaie mie hizo milioni 20. Hakuna, sijawahi kuona.
hujaona kabisa.
Sijaona. Unajua ile kafanya vile kuonesha kwa watu kama yeye anaweza kutoa, na wengine labda waige wagaiane, au kaonesha tu kwa watu kwa labda yeye anampa mwenzie na yeye mwenzie anampa, kutaka kuonesha, yani kujionesha kwa watu kama wao wanapeana, lakini uongo. Uongo.
Uliamini.
Asiamini, mimi siamini. Mimi siamini kutoka moyoni, siamini. Kama Asma ampe mama Chanja anaitwa. Ah, hapana. Hapana, labda wanacheza upatu wa kisirisiri.
Labda ipo namna ambayo sasa hatuijui.
Hiyo ipo namna, kwa sababu wao wanawake bwana. Na siku hizi mambo mengi, watoto wangu wazuri wa kike wana mambo mengi zaidi ya mambo mengi. Kwa hiyo hiyo kampa hadharani. Ah, hizo bahati hiyo ya mtende
Milioni 10. Bahati ya mtende.
imeotea jangwani.
Mama Love, sisi bwana tunakuaga na mengi sana. Tushazungumza sana ya kumhusu Jux na Priscilla, lakini hatimaye bwana mpaka wamepata mtoto Rakim. Jux amejifungua akiwa Canada na Priscilla amejifungua akiwa Canada bwana. Wamepata mtoto hatimaye.
Mashallah, mtoto wa kiume, baby boy.
Anaitwa Rakim.
Rakim. Jina kubwa. Zito kabisa.
Mambo ni mengi sana.
Ah, mengi. Hilo jina la ki Nigeria la kiwapi?
Rakim alipo kwenye Uislamu.
Lipo eh? Ah, mashallah, sijalitafuta bado. Haya yanayoendelea huko kwenye majina.
Mambo ni mengi sana.
Jina kapewa na wazazi wa upande wa mke, upande wa mume.
Upande wa mke.
Ah, kapewa upande wa mke.
Hivi imekaaje?
Wana nguvu sana. Upande wa mke wana nguvu sana. Manake haiwezekani kuwa baba asitoe jina na ndo mtoto wake wa kwanza. Mtoto wa kwanza.
Mama Love, kabla hujaendelea hebu tuweke sawa, kwa sababu kuna maneno mengi sana yaliendelea kwenye mitandao baada ya jina la mtoto kutangazwa. Yaani katika yale majina ya mtoto Rakim, yale majina ya mbele yanayoendelea ni Rakim Juma, Jux anaitwa Juma. Rakim Juma, lakini Juma la tatu sio Mkambala. Jina la tatu limetoka kwenye upande wa Priscilla, yani upande wa kike. Watu waliwastuka sana wakajiuliza kwa nini yani ubini wa mtoto utokee upande wa mama na sio wa baba kama ambavyo desturi yetu ya huku ilivyo.
Kwa hiyo mtoto kapewa jina kama mimi naitwa Salma Marshed Khamis.
Ubini Hamisi si ni upande wa babu yako, upande wa baba.
Ndiyo.
Mtoto wa Jux yeye ni babu upande wa mama.
He. Kweli?
Ndio.
Mambo ya ajabu.
Jina lake la tatu la Kinigeria.
Ala, kapewa Ojuan sijui. Ojuku.
Watu kidogo wamestuka kwamba inakuwaje, yani tamaduni zetu hazipo hivyo. Imekuwaje Jux kama anaamuliwa hivi, ni kama hii ndoa anaendeshwa?
Ah, inaonekana upande wa mke una nguvu sana kuliko upande wa mume, na nadhani Jux anataka mama wa mke amfurahishe zaidi. Kwa hiyo kamwachia hiyo nafasi mama atoe jina, afanye kila kitu yeye. Kwa sababu wa Nigeria wana nguvu kubwa sana.
Wa Nigeria si mwanamke si mwanamme, wana nguvu sana sana. Ukiolewa na Mnigeria basi wewe utakuwa chini yake, na ukioa Mnigeria unakuwa chini yake sana sana. Wana nguvu za ajabu, niseme ukweli, duniani wa Nigeria, upande wa mke upande wa mume, wana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo wamemchukua Jux kama ni wa kwao wao, wamemzaa wao, wamfanyie kila kitu wao. Ina maana hiyo.
Akae kwa kutulia
Atulie, afanye mambo yake, lakini akiwa kule hawezi kutoa kauli ya kwa eti mimi nifanyieni hivi, nifanye hivi, nifanye. Hana kauli yeye na mke wake, kumwambia mke wake usifanye hivi, usifanye hivi, hawezi. Ila kauli inatoka kwa upande wa mke.
kidogo. Watu wameshangaa sana hapo Mama Love, sababu pia hata binti kujifungua ameenda kujifungulia Canada, ambapo kuna ndugu wengi wa Priscilla ambao wapo Canada.
Kumbe amezalia.
Maanake maandalizi yote ya kujifungua mama na ndugu zake wa kike ndo wameandaa.
Wameandaa wao akazae. Kwa nini asingeletwa Amana hapa?
Hapo sasa ndo walimwengu wanajua.
Yaani angekuja kuzaa kwa sababu umependa Mtanzania, kwa hiyo ungefuata na mambo yetu ya Kitanzania. Ukipenda boga upende na ua lake. Sasa hapo anatuonesha kubagua. Sisi tulitaka azalie hapa, kama ni Muhimbili, Ocean Road, eti Ocean Road kunaitwaje, Aga Khan. Angeenda kuzalia. Hospitali zipo hapa kwetu, mbona nzuri nzuri tu. Angezalia hapa na mtoto wake wa kwetu Mtanzania. Kwa hiyo kule mtoto atakuwa Mkanada.
Hapo sasa
Ndio. Mtoto atakuwa sio wa kwetu Tanzania huyo.
sio tena Mtanzania,
Atakuwa Mkanada huyo.
maana kazaliwa Canada.
Ndio atakuwa na babake alikuwepo huko.
Hapakuwepo. Stori zilizopo ni kwamba babake alikosa visa bwana, alichelewa kupata visa.
Pengine labda alichelewa kuomba kwa sababu visa ukiomba Canada, mimi pia niliwahi kuomba visa Canada. Baada ya miezi mitatu ndo unapewa jibu. Kwa hiyo inawezekana pia. Inawezekana alichelewa kuomba au, lakini kwa yeye kweli Jux akose visa?
Hujaona video Mama Love, Priscilla anapelekwa leba nini, yupo kwenye kitanda lakini yupo na simu video call, wanasema uzazi wa kisasa huu. Mtu yuko leba lakini na simu mkononi.
La haula wala quwata illa billah. Kwanza uzazi ni siri kubwa. Pale unavoingia leba, siri kubwa, watu wasijue. Wasijue umezaa, watu wasijue, waje kusikia tu umepata mtoto. Sasa ile kuitandaza hadharani ndio inategemea tena, ndio uhasidi wenyewe unatokea hapo. Kuna watu ambao hawana watoto, wakiona vile roho zinasononeka. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka uchungu uwe wa siri, na unapozaa, mbona mtu hawezi kwenda uwanja wa Taifa akaita watu anazaa? Haiwezekani, kwa sababu kile kitu cha siri kubwa sana. Pale unapozaa unaambiwa kaburi lako liko wazi. Sisi tunavyoamini, siku ya kuzaa kaburi lako linakuwa liko wazi, yani lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anaumba saa ya uchungu, kuzaa ni siri kubwa sana. Kwa hiyo wao wameamua kuanika hadharani, sio kitu kizuri, sio kabisa kitu kizuri. Hata hao watoto wangu wazuri wanaojianika huko mitandaoni, wanakwenda kuzaa matumbo,
Matumbo siku hizi watu photoshoot ya mimba,
ndo unakuja kuzaa mtoto ambaye siye mtoto. Unaona mtoto ana mapungufu mengi kwa sababu ulishaanza kumzuru mwenyewe. Sio vizuri kusema kweli.
kuanika matumbo Instagram.
Naam, sio vizuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.